Gavana. Gavana. Gavana.
Eh? Ah.
Shida ni nini?
Ah, ni mambo tu ya wanaume.
Hakuna maneno ya wanaume, gavana. Mimi ni bibi yako. Niambie hapa ile kitu nakusumbua mimi kama bibi yako naweza nijue venye tutasaidiana. Hata kama ni advice nikupatie. Juu umekaa tu umenyamaza. Akili yako iko mbali unawaza. Sijui unawaza nini.
Si kitu mbaya. Ni unaona ile shamba tumenunua hapa, hii hapa shamba hoho hapa chini hapa.
Mm.
Yenye tulinunua last month hii nika fence.
Mm. Mm.
So naambiwa ati nimepigiwa simu na ule caretaker mwenye tuliacha huko.
Mm.
Ati hizo mchwa zimeanza kula hiyo miti.
Mm.
Alafu tena kuna lori, huyu jirani, kuna jirani yetu mwenye alinunua hapo next hapo.
Mm.
Ati alikuwa anapita, lori ilikuwa inapeleka hizo kokoto. Tena ikakanyaga hiyo fence ikavunjika hiyo side nyingine. So sasa hii sina pesa bana. Tunajaribu kufikiria mahali naweza pata pesa. At least ni fence na chuma ndio hiyo mchwa isiharibu, at least hizo barbed wire zetu zisiharibike. Najua vijana wanaweza anza kuchukua hizo mbao na kubeba kwenda.
Gavana, uko sure si wanawake unafikiria?
Yaani Mama Angel, we kila siku tu nikunifikiria tu na wanawake shule.
Mm-mm. Gavana, mimi nakujua vizuri sana. Uko sure si wanawake unafikiria o?
Wewe umewahi nipata na mwanamke mgani?
Hakuna, nimekushuku mara nyingi sana gavana, usijaribu kusema mambo na kukupata. Hakuna venye utakaa tu hapo unafikiria alafu nakushtua hivi unaanza kuniambia ati sijui ati wewe unafikiria huko ushago sijui mchwa imekula nini. Hiyo tu ni unajaribu tu kunifunika macho. Unafikiria wanawake. Namba 2, gavana, tuko hapa mimi na bibi yako leo tumeshinda hapa. Mbona usifikirie hata tu tutoke hapa tu tuende huko juu na wewe tuongee tufanye mambo yetu at least ukuwe mromantic. Uko tu hapo unafikiria tu unafikiria una hizo ndevu zako uko tu hapo unafikiria sijui unafikiria maneno ya ushago na mimi niko hapa. Kwani wewe unioni?
Mama Angel. Mama Angel.
Sijui shida wanaume inakuanga nini. Mimi niko tu hapa full package ndio hii. Mama Angel ndio huyu niko hapa. Hata tu leo hadi kaa na mimi karibu. Tuongee. Niko hapa sasa mimi ni wa nini? Kwa hii nyumba tunakaanga tu kila siku tulikuwa tunagombana. Hakuna siku utawahi kuwa mromantic wewe.
Na si ugomvi wewe ndio unaletanga Mama Angel.
Ugomvi gani? Gavana, ugomvi gani? Umekaa hapo umenyamaza umekaa hivi. Kichwa yako hata itakuwa moto ilipuke.
Ungejua yani unaona mwanamume anaweza kuwa tuna stress, anafikiria mambo mengine. Wewe kitu unafikiria tu anafikiria wanawake. Yaani mimi hakuna kitu inaweza nisumbua kichwa kama na wanawake.
Wanawake kwanza ndo wanakusumbuanga sana, hata afadhali pesa. Wanawake wanakusumbuanga, mimi najuanga. Ukifikiria wanawake gavana, macho zako zinakuanga red.
Yaani mimi nimepigiwa simu, fence yangu imeharibiwa, alafu nafikiria venye naweza nitapata pesa ninunue at least fence na chuma. Wewe uko hapo unaniambia mambo ya wanawake.
Venye ulipigiwa simu, ulikuja kuniambia umepigiwa simu ukapatiwa hiyo ripoti. Mbona umengoja mpaka nikuulize sahi?
Na okay, sawa, okay. Assume wamenipigia nimekuja nimekwambia. Ni pesa gani uko nayo ukinipea niende ninunue?
Sina pesa lakini nitakusaidia. Gavana, mimi ni bibi yako. Anything yenye unaambia bibi yako lazima ikuwe nini?
Sawa basi, haya basi nimekuambia fence imeharibika. Nisaidie nifanye nini?
Hakuna chenye umeniambia unafikiria wanawake. Umeniambia nini wewe? Hakuna kitu yenye unafikiria hapo, usijaribu kuniambia tu. Najua mtu mwenye anafikiria wanawake najua. Hii macho yako hii si mambo na fence. Hii ni wanawake unafikiria. Unafikiria venye utaongezea second wife na third wife venye mababu zako walikuwa wanafanya huko ushago. Unakuja hapa kunidanganya ati sijui uko unafikiria. Mama Angel ndio huyu hapa, mimi niko hapa hata kama nimevaa hii dera. Inafaa unaniambia hapa ama tunanibeba. Si wazungu wanabebanaga hivi huko wanaenda wanapelekana upstairs, wanaongea, wanachumiana. Sisi tuko tu hapo tu. Nimekaa hapa ni wewe umekaa huko. Alafu siku nyingine utakuja kunipata na mtu unasema oh nini? Utakuja kukutana na mzungu.
Ati full package. Wallahi. Na kwa watu wanatateseka Nairobi, mimi niko mmoja wao.